Shukuru. Leo tena tulikuwa mahakamani kwenye kuitafuta haki, haki ambayo imecheleweshwa kwa muda mrefu toka kamati kuu ya chama ifanye maamuzi tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2020 wa kuwafukuza wanachama Halima Mdee na wenzake, maamuzi ambayo yalithibitishwa na Baraza Kuu la tarehe 11 rufaa zao. Walikuja mahakamani mara ya kwanza, mahakama ikayatoa mahakamani maombi yao kwa sababu mbalimbali za kiufundi tarehe 22 mwezi Juni. Wakarudi tena mahakamani kuwasilisha maombi ya kuomba kuruhusiwa kufungua kesi ya mapitio ya kimahakama kwa maana ya judicial review dhidi ya maamuzi ya kamati kuu na baraza kuu la chama. Leo mahakama imefanya uamuzi wa kuwaruhusu kufungua maombi yao. Sisi upande wetu CHADEMA, maamuzi ya leo ya mahakama hatukubaliani nayo, sio maamuzi ya haki, sio maamuzi halali. Lakini maamuzi haya yako kwenye kundi la maamuzi ambayo ya kisheria hayawezi kukatiwa rufaa katika hatua ya sasa, kwa sababu kimsingi hatuwezi kuyakatia rufaa. Mapambano haya yanaendelea katika hatua ya mbele ya kuitafuta haki. Wao kwa kuwa sasa wameruhusiwa kufungua maombi kisheria, wana siku zisizozidi 14 za kufungua maombi. Tunasubiri kuona katika hizo siku 14 iwapo watafungua maombi yao, na tuko tayari kuendelea na mapambano haya mpaka haki ipatikane. Watakapofungua maombi yao kisheria, kuna siku 90 za kusikilizwa kwa maombi hayo zisizozidi siku 90. Tunatarajia mahakama itatenda haki na itatenda haki kwa wakati juu ya swala hili. Lakini uamuzi wa leo wa mahakamani uendelee tu kuwapa moyo wanachadema na Watanzania wote kuendelea na mapambano ya kutafuta katiba mpya ambayo itahakikisha vile vile uhuru na haki kwa wakati mahakamani. La mwisho ambalo naomba niliseme tu moja kwa moja, nimesikiliza mwenendo wa kesi hii, na kesi hii ni kati ya kesi ambazo upande wa serikali ulilalamikiwa, kwa maana ya tume ya uchaguzi pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali ambao walimwakilisha spika. Upande huo ulilalamikiwa kama ambavyo CHADEMA tulilalamikiwa katika hatua hii ya kuwasilisha maombi. Lakini kituko kilichotokea mahakamani ni kwamba upande wa jamhuri, upande wa serikali, pamoja na kuwa ni walalamikiwa, walikuwa upande wa kutetea wanaowalalamikia. Hali hii inadhihirisha jambo moja: kuendelea kuwepo bungeni isivyo halali, kulindwa toka maamuzi ya kamati kuu yalipofanyika, kulindwa toka maamuzi ya baraza kuu yalipofanyika, kulindwa toka maamuzi ya mahakama ya tarehe 22 Juni yalipofanyika, kuendelea kuwa kwao bungeni kimsingi kuna mkono wa mfumo wa dola, mkono wa mfumo wa serikali, kama ambavyo serikali ilishiriki katika kuwaingiza bungeni kwa njia zisizo halali. Sasa kuna mwelekeo wa kushiriki kuwalinda. Lakini kauli yangu kwa mamlaka za kiserikali, haki inaweza kucheleweshwa, lakini haki hatimaye itapatikana dhidi ya dhulma, dhidi ya udhalimu. Na sisi hatutarudi nyuma kwenye mapambano haya ya kutetea sio tu katiba ya nchi pamoja na udhaifu wake uliopo, sio tu sheria zilizopo pamoja na udhaifu wake uliopo, bali kulinda katiba ya chama na maslahi ya chama na kulinda maslahi ya wananchi ikiwemo wanachadema Ambao kodi zao zinaendelea kutumika kila kukicha kuwalipa wabunge wasiokuwa na chama chochote ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano. Mapambano haya yataendelea. Aluta continua. Wanahabari, nawashukuru. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.